Maandiko yanasema kuwa mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Umeelewa vizuri? Twende vizuri utanielewa. Ndani ya andiko hili kuna vitu viwili ambavyo tunataka tuviangalie. Kuna hekima, lakini kuna kuwa mjenzi wa ndoa. Kuna hekima. Maandiko hayajamsema mwanaume, yamemsema mwanamke mwenye hekima. Ataijenga kwa mikono yake, na mpumbavu atafanyaje? Unaanza kuona kumbe kuna hekima, kuna kuwa mjenzi wa ndoa. Twende taratibu, utanielewa vizuri. Hekima ni nini? Hebu tuiangalie hekima. Hekima ni nini? Hekima ni ile hali ya kujua wakati sahihi na mazingira sahihi ya namna sahihi ya kufanya jambo fulani. Hekima ni ile hali ya kujua wakati sahihi, mazingira sahihi na namna sahihi ya kufanya jambo fulani. Bwana pesa sana. Kuishi kwenye ndoa kunahitaji kutumia akili, panahitaji kutumia roho wa Mungu, panahitaji kutumia mwili. Bwana pesa sana. Kuna mambo yanahitaji mtu atumie akili kwenye hiyo taasisi inayoitwa ndoa. Umeelewa vizuri? Atumie nini? Akili. Kuna mambo anatakiwa mtu atumie roho wa Mungu. Nikizungumza roho wa Mungu ni Mungu kwenye ndoa hiyo hiyo. Kuna mambo ambayo anatakiwa mtu atumie mwili, hiyo ndoa. Bwana pesa sana. Ndio maana mimi ni mchungaji, ninafunga na kuomba kwa kweli. Lakini nikifunga na kuomba kila siku bila kuelewa kwamba niko kwenye taasisi inayoitwa ndoa, vitaharibika. Mungu alisema kuwe na kiasi, vinginevyo muwe mmepatana. Sasa kuna vitu ambavyo manake kama sehemu ni jambo la kutumia mwili litumike. Baba anakuhitaji, niko kwenye maombi, huu muda wangu ni wa maombi. Maombi kila wakati uko kwenye maombi. Hii ndoa inajengwa wakati mwingine na mwili, kwamba mwili wako itafikia mume anauhitaji, wewe unahitajika. Lazima uelewe kwamba kwenye ndoa kuna akili, kuna roho, kuna mwili. Ndio maana kuna wakati unaona vitu haviendi kwenye ndoa, unaanza kuomba, maanake umeingia kwenye ishu ya kiroho, utafunga na kuomba. Bwana pesa sana. Kuna wakati wanandoa wanahitaji kufurahishana, kufurahishana kwa maneno, lakini na miili yao. Pala pahitaji kwa jina la Yesu Kristo, hiyo haipo. Umeelewa vizuri? Pale panapotakiwa ni nini? Ni hivyo vitu kutumika.